Sisi kama chama ndio tumeelekeza msikilizwe. Kwa chochote kitakachotokea pale itatusaidia sisi kama chama kujua, aha, kumbe huyu ndo hatufai. Na jana pale kwa sio rahisi kuwagundua, kwa sababu si kila mtu ana uwezo wa kuongea mbele za watu jamani. Inawezekana mpaka mtaalamu akawa na kigugumizi, sio kwa sababu hana majibu ya ukweli, lakini kwenye microphone mbele ya watu zaidi ya elfu ngapi sio jambo rahisi. Anawezekana akawa ana hofu, inawezekana kuna mtu kamtisha, inawezekana pale kuna watu walikuja na matunguli entakojimanya na mambo kabisa matamu. Sasa hapa atakuwa yeye na wewe. Lakini la pili ambalo niwaombe, usikubali kuwa mnyonge wakati una haki. Na kutokubali kuwa mnyonge kwa maana yangu sio kwamba mpigane ngumi. Mjengee hoja taratibu taratibu taratibu, na usiwe na jazba ukajikuta umepoteza haki yako, kwa sababu kusikilizwa pia ukiwa umepaniki au na hasira unaweza ukajikuta ukaongea vitu alafu mtu akashindwa kufanya nini, kukuelewa. Mnakumbuka jana habari ya ile kesi ya ile shamba yule ndugu yetu aliyepewa heka 600, ana karatasi zake zile, alihali ana karatasi zake pale, yule Phantoms kwenye shamba yule anatakiwa anatoa karatasi moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, mpaka tufike kwenye jibu sahihi kwamba nani mmiliki halali. Na watendaji wa serikali lazima wawe wasikivu na wasiokuwa na haraka, kwa kuwa kila mmoja ana namna yake ya kujieleza. Mwingine point unaielewa mwanzoni, mwingine point unaielewa katikati, mwingine point unaelewa mwisho, mwingine unaelewa kwa mfano. Akianza kutumia mfano na kumbe kwa maanisha hivi, si ungesema tangu mwanzo. Kwa tunahitaji kuwa na uvumilivu pia katika namna ya kuwasikiliza watu. Kwa sisi upande wa serikali tunaombeni wataalamu mlioko hapa, lazima muwe na uvumilivu wa kuwasikiliza watu.